Vipi tugairishe tu basi. Unaelewa bwana Mshenga? Kama vipi tu. Sasa kama majibu yametoka. Bwana Mshenga umefanya kazi kubwa sana. Unanielewa? Umefanya kazi kubwa sana. Mimi nitakupa zawadi. Ukiachana tu na ile mambo yetu ambayo tumekubaliana, nitakupa zawadi.
Sasa mwanangu, mbona umeshangaza?
Nitakushangaza.
Wewe si ulikaza kusema wewe mimi siwezi nikaenda kuishi kwa nani mkwe si nini? Sasa hivi naona umebadilika, umekubali.
Achana na hayo, kama nilishaye kuongea huko mwanzo, achana nayo. Sasa bwana Mshenga, itakuwa lini sasa harusi?
Harusi Jumapili.
Jumapili. Jumapili hii au ikitoka hii inayofuata?
Jumapili hii inayokuja.
Hii ambayo inakuja kesho kutwa. Sasa kama ni hivyo na wao wamepanga hivyo, haina shida kwa sababu mimi sina chochote cha kujiandaa, maana yake mimi sio mtoto wa kike, mimi ni kuvaa tu na kwenda kuoa moja kwa moja.
Au vipi?
Basi mimi ngoja nirudi zangu nyumbani, maana yake nilikuwa nakuja kwako. Kwa hiyo kama nishapata majibu hapa sasa, hapa moyo wangu sasa hivi una furaha.
Fresh. Poa. Unaenda hivi?
Mimi naenda hivi.
Twende wote. Da.
Na mwanangu, wewe kuna jambo nataka nikuulize la kizushi tu mamangu. Maana kila nikikaa nafikiria na kutafakari naona hata hebu kwanza nikae na wewe tujue tunafanyaje.
Kuna nini tena?
Hivi unavyoona kwamba mdogo wako kweli ndoa itakuwepo?
Mama bwana. Sasa kwa nini siwepo? Ndoa ipo, tutasherekea, tutakunywa, mdogo wangu ataolewa.
Yaani nina wasiwasi kiasi kwamba nafikiria mpaka nawaza, nafikiria mpaka nafikiria tena, hata sielewi. Jambo la ndoa lipo kweli?
Mama, yani wewe ondoa wasiwasi. Mimi nimekuambia ndoa itakuwepo. Sawa. Na sasa hivi niko upande wenu. Yaani niko tayari kabisa mdogo wangu aolewe na nitalipambania hili jambo mpaka ndoa ipite. Wala usijali.
Zamu yake ya kupika leo.
Sijui yupo wapi, ametoka huko nje hata hajaniaga.
Ameondoka muda.
Muda kidogo.
Mama kutembea tembea siyapendi unajua.
Sema na mwenyewe unajua.
Hata naomba mtafute tu. Tafute arudi hapa amalizie mapishi yake. Asije kutetea mambo yake mpaka anakokwenda kwenye ndoa yake. Mimi siyataki kabisa hayo mambo. Mtafute mdogo wako aendelee na mapishi.
Ndo mtoto wenu huyo.
Sawa, na wewe ni mdogo wako lakini.
Haya, nitampigia simu.
Niambie.
Haipo hivi. Unajua kesho siku yetu mpenzi wangu. Maana hapo tena nitakopo hii. Yaani usiku, siku ya muhimu, yaani katika siku zote ambazo umewahi kunifelisha. Kesho sitaki kunifelisha. Usije ukanitia aibu mimi nishajaza watu pale nyumbani, ndugu amekuja, sijui majirani, wewe tena utokee.
Hizo kitu ambacho kinakutisha wewe ni ubize wangu ambao unaona mimi niko busy. Lakini ubize ambao unaweka mimi kutokana na mimi mwenyewe nina ndugu na rafiki naweka sawa ili kesho ninapokuja nakuja kuchukua mgeni. Unanielewa? Kwa hiyo siwezi nikakutia aibu, siwezi nikakuangusha kwa chochote kile.
Kweli? Nakuamini.
Na vipi kuhusu wewe?
Mimi kila kitu kipo tayari.
Mbona hata piko wenyewe hujapaka sasa mpaka muda huu?
Ila mpenzi wangu una visa. Sasa piko jamani nipake sasa hivi naharakisha kitu gani jamani? Kila kitu kipo ndani. Mamangu nafikiri mwenzako ana mbambamba. Yaani vitu kama vile mwenzako kashaandaa ndani. Yaani bado tu kumuita mchola piko, mtu wa kunipamba, basi.
Wahi sasa nyumbani.
Sawa.
Sio anze mambo yako sasa. Kesho ndo naolewa.
Hamna jamani, kwani mimi na mambo gani jamani?
Kama hutaki kesho nachukua jiko.
Ila siku hizi unanifurahisha, umeacha kabisa kuvaa vipenzi.
Sasa navaaje vipenzi na wakati nataka nichukue mke wa shike?
Wewe hivyo hivyo sasa tena unaanza kukaa na mimi unarudia tena kwenye vipenzi. Zako sana.
Hamna, siwezi kurudia tena.
Nasri.
Ni hapa ningekuwa nimekupita tu. Na usingejua kabisa kwamba huyu ndugu yangu kwamba ameniona au hajaniona, ungeniona kama ninadharau.
Unaonekana.
Unaelewa? Yaani nipo hai hai sana, yaani kwa sababu hiki kichwa wenyewe unasema kichwa cha familia.
Ndio, najua.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi ndio kaka mkubwa kwenye familia, alafu mambo yangu yote inatakiwa niyabebe mimi kama mimi.
Sawa.
Unaelewa? Hapa ndugu yangu, mimi niko busy sana na masuala yangu yale ya ndoa.
Ehe.
Muda sio mwingi ndugu yangu, mimi naelekea kuoa. Unanielewa?
Unanichanganya sasa.
Kesho ndoa yangu mimi ndio inapita.
Kesho.
Sasa nilikuwa naomba, maana yake hata kijiweni kwenyewe nilikuwa sijatokea. Nilikuwa naomba unapotoka hapa basi wapitishie na washikaji huko kijiweni, waambie kesho saa 7.
Taarifa zimefika kwa Haji Manara.
Au sio?
Yaani hizi taarifa lazima zifike.
Waambie wasikose, saa 7 tunakutana pale nyumbani, tunaenda tunachukua mke tunarudi naye nyumbani.
Kaka, hilo limeisha. Limeisha.
Basi sawa, usiniangushe ndugu yangu.
Nasri.
Haya bwana. Haya poa.
Sawa. Nasri.
Kwa nini mume wangu ananikataza kila siku nisiingie katika kile chumba? Kuna siri gani anayonificha wakati mimi ndo mke wake? Kila jambo ananishirikisha, kwa nini katika hili ananificha? Haiwezekani. Liwalo na liwe. Bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Acha nikajionee.
Karibu mwanangu. Na pole sana.
Asante baba. Kazi ulionituma nimeshaikamilisha.
Mimi kazi yangu nimeikamilisha. Ila nahisi kuna kitu hakiko sawa. Subiri kwanza.